Sana sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ipo Siku Tu. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Na sehemu ya 26 au iliyopita tuliweza kuona Beatrice alipomfuata Angel kwa ajili ya kumtaka msaada aweze kuongea na Madam Caroline ili aweze kumruhusu aendelee na masomo. Vipi? Hilo Angel lilikubali? Endelea nami katika sehemu hii. Beatrice aliendelea kulia kwa huzuni na kuzidi kumuomba Angel amsaidie katika lile ili hata angalau apate nafasi ya kufanya mtihani ambao ulikuwa karibuni kufanyika kwa ajili ya kumaliza kozi ya awali anayoisomea. Pamoja na maumivu alokuwa nayo kwa wakati ule, lakini Angel alikuwa ni binti aliyejaliwa kuwa na moyo wa huruma sana. Hivyo alijikuta akianza kuingiwa na imani na kumwonea huruma Beatrice kwa jinsi alivyokuwa anamuona. Sawa dada Beatrice, mimi nitajaribu kuzungumza na madam, lakini nieleze jambo moja tu. Je, aliyekupa huo ujauzito umeshamtaarifu? Ndiyo, nimeshamtaarifu, lakini Ramsey amekataa mimba hii. Nitafanya nini sasa? Ni heri hata ningeyasikiliza yale uliokuwa unanishauri, aliongea Beatrice na kuzidi kujutia kutokana na yale yote yalomsibu. Ilipofika nyakati za jioni, Angel aliporudi nyumbani akajaribu kuzungumza na Madam Caroline ili aweze kumsamehe Beatrice na amruhusu aendelee na masomo. Japo lilikuwa ni jambo gumu sana kuweza kukubaliana na lile, lakini kwa jinsi alivyokuwa anampenda Angel, Madam Caroline akakubali kutoa msamaha na kumruhusu Beatrice aweze kuendelea na chuo. Nyumbani kwa Nelson amani ilikosekana kabisa, maana muda wote Mama Beatrice alikuwa akimshtumu mumewe kwa nini alikuwa anaenda kinyume, yani kwa nini alikuwa anaenda kinyume naye mpaka afikie kumtunza au kumsaidia adui yake mkubwa ambaye ni wifi yake. Umenisaliti kwa kiasi kikubwa Nelson, yani kumbe siku zote humu nilikuwa nalea mtoto wa yule mbwa. Lazima utalipa kwa hili. Kelele wewe mwanamke. Hivi unafikiri ni nafsi ngapi zitakulilia wewe? Mangapi mabaya, mambo machafu ambayo umeshayafanya mpaka sasa? Lazima Mungu akuhukumu, hasa kwa ulivyosababisha kifo cha Dr. Anthony, mtu ambaye alijitolea kuilea familia iliyokuwa inateseka kwa sababu yako. Nelson, Nelson, unathubutu kuniita mimi ni muuaji? Una ushahidi gani ulionao mpaka unihukumu mimi na ni muuaji? Alizungumza Jessica na kufoka kwa hasira baada ya Nelson kumweleza kuwa yeye ndiye aliyehusika kumuua Dr. Anthony. Mimi hapa ushahidi ninao wa kukuonyesha wewe ndiye uliyemuua marehemu mume wangu Dr. Anthony pamoja na Dr. Steven ambaye aliamua kueleza uchafu wako wote ulioutenda. Ilikuwa ni sauti ya Janet ambayo alidakia mazungumzo yale na kujibu swali la Jessica ambalo alikuwa anamuuliza mume wake. Janet alifika mahali pale kwa ajili ya kukamilisha jambo. We shetani, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Aliuliza Mama Beatrice huku akiwa amemgeukia Janet na kumtazama kwa hasira. Kumbe Janet ujio wake pale hakuwa amekuja peke yake. Ghafla wakaingia maaskari pale ndani na kumweka chini ya ulinzi Jessica. Maaskari wakamkamata Jessica na kuondoka naye. Naomba unisamehe shemeji kwa hiki ninachokutenda, lakini binafsi kwangu ni vigumu sana kumsamehe Jessica kwa yote yale alonitendea, japokuwa ni wifi yangu, alizungumza Janet na kumweleza Nelson mara baada ya maaskari kumchukua Jessica na kuondoka naye. Huna haja ya kuniomba msamaha shemeji, upo sahihi kabisa kwa hichi unachokifanya. Japokuwa Mama Beatrice ni mke wangu halali kabisa, lakini anastahili kukipata hichi anachokipata kutokana na yale yote aloyatenda. Ila nafikiri mimi ndo nastahili kusamehewa kwako, maana najihisi nami ni mtuhumiwa mbele yako kwa kushindwa kukusaidia lolote lile mpaka unafikia kuyafanya haya ukiwa mwenyewe.
Alizungumza Nelson kwa uchungu sana na kumweleza Janet au Mama Angel. Mama Angel akamtaka Nelson asiwe na shaka yoyote ile. Zaidi akamshukuru kwa msaada wote alokuwa anampatia, japo Nelson alikuwa akijiona nafsini mwake kuwa hajatenda msaada wowote kwa Janet mpaka kufikia pale alipo. Kesi iliweza kufikishwa mahakamani na kupangiwa tarehe rasmi ya kuweza kusikilizwa, na kama ushahidi utaweza kujitosheleza, Jessica ataweza kuhukumiwa kifungo anachostahili kutokana na yale yote aloyatenda. Na kipindi chote hicho, wakati ya tarehe ya kusikilizwa kesi ile ikisubiriwa, Jessica alikuwa amewekwa na kuhifadhiwa mahabusu. Kadri siku zilivyozidi kukatika, Jessica akiwa mahabusu akaweza kupatwa na ugonjwa wa matatizo ya kiakili. Hivyo hata ilipotimia siku ya kusikilizwa kesi yake, mahakama ikaamuru kuisogeza mbele tarehe ya kuisikiliza kesi ile ili Jessica aweze kupatiwa matibabu mpaka atakapotengemaa kiakili na kurudi katika hali yake ya kawaida. Janet aliweza kuliafiki lile kutokana na hali alokuwa akimwona nayo Jessica. Zaidi yeye aliendelea kuutunza ushahidi wake vizuri. Licha ya kupata nafasi ya kuweza kuendelea na masomo, lakini Beatrice tayari alikuwa ameshachelewa kurudi katika mstari, maana ni muda mchache sana ambao ulikuwa umebaki kabla ya kuanza mitihani ya kumaliza kozi yao ya awali. Baada ya kufanya mtihani na matokeo yalipotoka, Beatrice hakuweza kupata alama za kumwezesha kuendelea na chuo, na safari ya kurudi Tanzania tayari ilikuwa imeshawadia upande wake. Upande wa Angel, yeye alifanya vizuri sana na kuweza kuongoza katika matokeo yale kwa mara nyingine tena. Nafikiri tangu awali hii haikuwa bahati yangu. Hakuna chochote nilichokivuna zaidi narudi nyumbani nikiwa na huu ujauzito ambao sielewi nitaanza vipi kuwaeleza wazazi wangu. Alizungumza Beatrice kwa unyonge wakati alipoenda kumuaga Angel, maana siku inayofuata ndo ilikuwa siku ya kuanza safari ya kurudi nyumbani. Hapana dada Beatrice, mi naamini kila kitu huwepo kwa mpango wa Mungu. Hivyo kufeli katika mitihani haimaanishi unapoteza kila kitu. Pengine Mungu amekuandikia njia nyingine ya mafanikio utakayoweza kupita. Yalikuwa ni maneno kutoka kinywani kwa Angel na aliyazungumza kwa ajili ya kumfariji na kumtia moyo Beatrice. Asante Angel, ila naomba unisamehe na uyasahau yote yale mabaya ambayo nilikutendea. Usijali dada Beatrice, mimi nimeshakusamehe yote yaliyopita. Pia naomba zawadi hii kamkabidhi Uncle Nelson na yeye atajua sehemu ya kuipeleka. Alizungumza Angel huku akitoa mfuko ulokuwa na kitu ndani ya na kumkabidhi Beatrice. Baada ya kuzungumza machache, Angel aliweza kumuaga rafiki yake na kumtakia safari njema, huku akimuomba amfikishie salamu zake nyingi kwa mjomba pamoja na shangazi yake. Beatrice alijawa na huzuni sana huku akijutia kwa kuichezea nafasi ile adimu aliyoipata. Siku inayofuata alfajiri na mapema, Beatrice akaianza safari ya kurudi nyumbani, huku taarifa za kurudi kwake zikiwa tayari zimeshatumwa nchini kwake. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 27. Usikose kuendelea nami sehemu inayofuata katika simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua yenye kila visa na mafunzo ya kuelimisha.